Tumezungumzia vile vile kuhusu masuala ya namna bora ya kuhakikisha kwamba TLS inasimama kwenye wajibu wake wa kuweza kuishauri serikali pamoja na taasisi zingine, lakini kwa namna ya kufanya kwa hali ambayo ni proactive na sio reactive, lakini kwa nia ya kujenga na kuweza kupata mwafaka kuhusu masuala ya kisheria na kisera. Tumezungumzia kuhusu umuhimu wa kuendesha na kuanzishwa kwa kituo cha usuluhishi ndani ya taifa letu. Kama ambavyo wengi mnajua, tumekuwa tukitumia vyombo vya nje, lakini tunaweza tukafanya huduma hiyo ndani ya taifa letu, na tumekuta nayo ni kipaumbele vile vile kwa wizara, na kuna kazi zinafanyika, lakini kuna maeneo ambayo tumejaribu kuzungumza ili kuweza kuweka mkazo kuona mambo hayo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile tulikuwa tunaratibu na kuzungumzia swala la Mama Samia Legal Aid ambalo tulikuwa tunakubaliana na kuzungumza kuona namna ya kuliweka kwa ubora zaidi kuhakikisha kwamba wanachama wa TLS wale walioko katika hayo maeneo wanashirikishwa ili kuona kwamba wananchi wanapata huduma ambayo ni endelevu na kamilifu, wasio wanaachwa katikati wanapoanza kusaidiwa katika hizi wiki za misaada ya kisheria. Kwa hiyo kiujumla tulikuwa tukiangalia namna ya kuanza kufanya kazi upya na namna ya kufanya kazi kwa ubora, tukijua kwamba wizara hii ni wizara mama ambapo mambo mengi ya TLS yanaanzia hapa. Kwa hiyo vile vile kuzungumzia kuhusu masuala mbalimbali ya kiutendaji na masuala ya kimaadili kuhusiana na sheria na kanuni zinazoongoza mawakili. Kwa hiyo napo ni sehemu ambayo tulilizungumza na tumefikia maeneo mazuri. Tunashukuru, tunakwenda kujipanga, tutaunda zile kamati, tutakutana na wenzetu kujaribu kuchakata na kuyatengeneza mawazo ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, na jambo hili tutalifanya kwa haraka sana na kulikalamisha kwa muda, kuhakikisha kwamba tunaanza utekelezaji wa haya tuliyozungumza mapema kwa maslahi ya taifa letu. Tumepokelewa vizuri, muda mrefu tumesikilizana na Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, wametusikiliza hoja zetu kwa uzuri sana. Kwa hiyo tumetumia muda wa kutosha kabisa na tunaamini kwamba wametusikiliza mambo mengi sana na mengi wameyaweka kwenye action, lakini haya yanayobidi utafiti tumekubaliana kwamba yanahitaji tuyape fursa, tuyape muda yafanyiwe kazi, lakini yale mengine lazima na sisi tukae tuanze kwa mapema, tuje na mapendekezo, alafu tuone namna gani tutaanza kama taifa kutoka hapa tulipo twende kwenye Tanzania inayoamini katika utawala bora na utawala wa sheria.